Daraja. Najua sote tumepitia mahali kuna daraja. Sababu ya hiyo daraja kuwemo ni kutuwezesha kuvuka ng'ambo ile. Hiyo daraja haipo hapo tu, iko na sababu yake. Na kwa hivyo na sisi hatumo hapa ulimwenguni tu. Mungu ako na sababu yetu ya kuwa hapa ulimwenguni. Na kila wakati tunahitaji kujiuliza swali hili: why am I here on earth? Kwa nini niko hapa duniani? Kwa nini niko katika ufalme wa Mungu? Kwa nini niko katika hiyo familia? Kwa nini niko katika taifa la Kenya? Siko Somalia, siko Ethiopia na siko mahali pengine, niko hapa Kenya. Kwa nini niko katika eneo hili la Oloolua? Kwa nini niko hapa katika maeneo haya ya Ngong? Why am I in GOA Church? Kwa nini niko katika kanisa la Glory Outreach Assembly Oloolua na sio Glory Outreach Assembly Kangemi ama mahali pengine popote? Na tunapojiuliza hilo swali, litatusaidia kujua ya kwamba tumo mahali tupo kwa sababu ya kusudi la Mungu. Praise the Lord. Mimi nilizaliwa mahali kunaitwa Ndabibi, na Ndabibi iko Rift Valley ama Nakuru County, lakini siko huko. Kuna wakati niliishi Nyandarua, siko Nyandarua tena, na kitu ambacho kilinifanya niende Nyandarua nilikitimiza, na wakati ulipoisha wa kutimiza kusudi hilo, nilipata transfer na nikakuja Ngong. Mimi kama naweza toa hadithi ya vile nilikuja Ngong, ilikuwa ni kama muujiza wa Mungu. Nilipata transfer yangu kwa njia rahisi sana. Bishop alikuwa mwanafunzi pale Next, pale Karen End, na alikuwa anasoma hapo, na akaambiwa na bishop mkuu ya kwamba ningependa uhamishe familia yako muje mkae hapa Nairobi, kwa sababu kuna makusudi ya Mungu. Na kwa sababu mimi nilikuwa nimezoea Kinangop sana, kama vile tulifundishwa na Teacher Eli, kuna hali unaweza kuizoea sana mpaka hausikii kama utatoka pale. Nilikuwa nimezoea Kinangop, niko na marafiki, ninafanya kazi pale, nimefunza wanafunzi wengi sana. Haikuwa rahisi kwangu kusikia ya kwamba nitahama pale na nikuje huku. Na wakati nilianza kutafuta transfer yangu, ikawa rahisi, ikawa si rahisi sana kwa wale ambao ni wafanyakazi wa serikali, tunajua. Na Mungu akafungua njia. Kwanza nilitumwa Oloolaiser High School, na nilipopewa barua ya kwenda Oloolaiser High School, sababu ambayo nilipeana ya kuja Ngong ilikuwa nijiunge na mume wangu ambaye ako hapa, na nikaambiwa niende Oloolaiser. Nikaenda nikaambiwa hapa tuko na walimu wa kutosha. Niliporipoti huko, nikarudi kwa TSC, Teacher Service Commission, nikaambiwa wacha nikutafutie shule, na nikakaa hapo nimengojea, na ikawa ni ngumu kidogo, lakini wakati niliingia kwa ofisa ambaye alikuwa anashughulikia Central. Kwanza nilikuwa nimeambiwa nitafute shule karibu huko Central Province.
Nikakuta yule ambaye alikuwa anashughulikia alikuwa anaitwa Mr. Koskei. He was the staffing officer in Central. Nilipomwambia kwa nini nataka kuhama specifically nikuje Ngong, hapo ndipo aliniambia mimi sio wa Rift Valley. Kwa hivyo itabidi uende kwa staffing officer Rift Valley Mr. Karori. Na kimzaha tu nikamwambia si unipeleke. Praise the Lord. Si unipeleke. A very big officer. Akaniambia mwalimu, kuja nikupeleke. So one thing, ndio sababu niletwe Ololaisa. One thing, tulipoenda kwa Mr. Karori, the staffing officer Rift Valley, alifikiria tunajuana na Mr. Kosgei, ndio sababu nimeenda. Kwa hivyo haraka haraka akanishughulikia na ndio nilipata barua ya Ololaisa. Na nilipoenda Ololaisa nikaambiwa hakuna nafasi, nikarudi kwa Mr. Karori, akaniambia kaa hapo nje as I look for a school. Na wakati nilikuwa pale kwa bench, naye principal wa PCEA Ngong Hills ilikuwa inaanza wakati huo, alikuwa amekuja kutafuta mwalimu specifically wa geography. Praise the Lord. Na akaulizwa na Mr. Karori, akipatikana wa history utakubali? Akamwambia hapana, nataka mwalimu wa jiografia, kwa sababu mwalimu wa jiografia anaweza fundisha history, akisoma anaweza fundisha history. Mimi sikuwa nimehitimu kufunza history, na kwa hivyo akaambiwa kuna mwalimu wako hapa nje, combination yake ni CRE geography, na kwa hivyo huyo ndiye nitakaye kupatia. Mwalimu principal hatukuwa tunajuana. Alipokuwa anatoka akakuja akanisalimia, akaniambia, mwalimu, welcome to my school. Hallelujah. That is how I got to PCEA Ngong Hills wakati ilipokuwa inaanza. Kwa nini ninasema hivyo? Ninataka kusema hivyo kuonyesha ya kwamba mambo yote Mungu anayoyafanya anafanya yakiwa na kusudi. Haleluya! Na nikafundisha PCEA Ngong Hills kwa miaka 15 kutoka 2007 and 6 nikafundisha kule 2000, I mean from that time mpaka 2024. Na wakati makusudi ya Mungu yalipokwisha PCEA, Mungu alinitoa. Praise the Lord. Na ikawa ngumu sana kwangu ya kwamba ninatoka nyumbani ninaenda kufanya kazi mbali na nyumbani, na ikawa ni mng'eng'ano wangu na Mungu, sitaki kutoka, sitaki kutoka, sitaki kutoka. But God ensured that I have left PCEA to the school I am today. Na pale kuna kazi ambayo Mungu ameiweka niifanye. Haleluya! Na watu wengi wamekuwa wakiniambia tukusaidie utoke kule urudi Kajiado, lakini nimesikia mimi sitaki kurudi Kajiado kabla ya kutimiza kusudi ya Mungu ambayo ameniitia kwa hiyo shule. Haleluya! Hiyo shule iko ndani. Msifikirie ninatoka kwa lami ninaingia shule kama vile nilikuwa nafanya PCEA. Hiyo shule ina shida mingi sana na matatizo mengi sana, lakini kuna jambo nimejua, niko pale kwa kusudi la Mungu. Haleluya! Na kila jambo Mungu ambaye analifanya, analifanya akiwa na kusudi, na hiyo ndiyo sababu uko hapa GOA. Najua kama vile tulifundishwa asubuhi, Kuna wakati unakuja hapa na unauliza, kwani hakuna kanisa lingine nzuri? Na pengine umejaribu kuhamia kanisa lingine na imeshindikana. Haleluya! Na unasikia kama mahali hapa sio hapa unapenda. Let me tell you, my brother and my sister, God's purpose will stand concerning your life. Haleluya! Hata saa ingine tukipiga mangumi na tupige nini, makusudi ya Mungu katika maisha yetu ni lazima yatimie. Na kila jambo ambalo Mungu analifanya, analifanya akiwa na kusudi. Haleluya! Neno la Mungu katika kitabu cha Genesis chapter 1 and verse 26. Genesis chapter 1, Mwanzo mlango wa kwanza, kuanzia mstari wa 26. Genesis 1 verse 26. Genesis 1 verse 26. Tunaona kusudi la Mungu la kumuumba mwanadamu. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu akamuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Praise the Lord. Mungu aliumba mwanadamu wa kwanza. Na pale Biblia inatuambia, Mungu anasema wacha tuumbe mtu kwa mfano wetu. Baada ya kuumba mtu, Mungu alikuwa na kusudi. Hakuumba kimutu tu, hakuumba Adam na Hawa kwa sababu tu hiyo. Aliumba Adam na Hawa akiwa na kusudi, na kusudi la Mungu la kuwaumba inapatikana hapo 27 ama pale 26b, na anasema ya kwamba tuumbe mwanadamu ili atawale samaki wa baharini na ndege wa angani na mifugo yote ambayo iko kwenye ardhi. Na Mungu alipo define his purpose for man, alichukua hatua ingine akawapatia majukumu, responsibilities, na akawaambia ya kwamba muwe fruitful. Huh? Verse 28 pale, be fruitful and increase in number, fill the earth and subdue it, rule over the fish of the sea and the birds of the air, and over every living creature that moves on the ground. Naona Mungu akienda hatua kwa hatua. Baada ya kusemezana, akaumba mtu na akampatia kusudi lake, na baadaye akampatia majukumu ambayo alihitaji kuyafanya. Na baada ya kudefine the responsibilities za mwanadamu, akamtwalia. Haleluya! Akampatia, akamwambia nimekupatia matunda haya yote. I want to say this. When you are serving the purpose of God, He also provides for that purpose. Hallelujah. Pia anatwalia makusudi haya, na tunaona haya yakitimika kwa mtu wa kwanza.
Mungu alikuwa na kusudi la kumuumba. Mungu alikuwa na kusudi la kumweka duniani ili aweze kutimiza makusudi yake. Hakumuumba tu ovyo, alimuumba afanye jambo. Na wewe na mimi tuko hapa wakati kama huu kwa sababu kuna kusudi la Mungu la kuwemo wakati kama huu. Wakati Mungu alimuita Ibrahimu, akamwambia katika kitabu cha Mwanzo 12 mstari wa kwanza, The Lord said to Abraham, leave your country, your people and your father's household and go to the land I will show you. Kwa nini Mungu alikuwa anamuita Ibrahimu? Alikuwa na kusudi. Kwa nini? Ukitazama hapo chini mstari wa 10 na wa pili, alimwambia nitakufanya taifa kubwa. Haleluya. Na akamwambia nitafanya jina lako liwe maarufu, nitakubariki na kupitia kwako wale watakao kubariki nitawabariki, na wale watakao kulaani nitawalaani. Na mwishowe Mungu anamwambia Ibrahimu, na nitabariki watu wa mataifa yote kupitia kwako. Hiyo ndio ilikuwa kusudi la Mungu la kumuita Abrahamu. Na tunaona ya kwamba jambo hilo lilitimika. Hata tunaona ya kwamba baadaye Mungu alitimiza promise zote ambazo alimpatia Ibrahimu. Ninataka kusema nini? Mungu anapoita watu wake, kwa sababu amekuita na ameniita, kuna jambo ambalo limemfanya atuite. Na hilo ndilo jambo ambalo tunahitaji kuwa tunajiuliza kila siku. Why have I been called? Kwa nini niko katika ulimwengu huu? Ukiendelea unakuta mfano mwingine wa mtu anayeitwa Gideon katika Judges, Waamuzi 6 mstari wa 12. Anamuita Gideoni ili akomboe wana wa Israeli kutoka mikononi mwa Wamidiani. Hakuna wakati Mungu ameita mtu wake amuite tu awe pale aonekane. Mungu anamuita mtu atimize kusudi fulani. Na Mungu alipotazama wana wa Israeli wakati wa Gideoni, akaona watu ambao walifinyiliwa na Wamidiani. In fact, walimlilia Mungu awaondoe kutoka kwa mikono ya Wamidiani. Na Mungu alipotazama kwa vijana wote wa Israeli, walikuwa vijana wengi wa umri wa Gideoni, na hata katika nyumba ya kina Gideoni kulikuwa na madugu zake wengi, lakini Mungu alipotazama hawa wote alimuita Gideon. Na kwa sababu alikuwa anajidharau, wakati malaika alipomtokezea alimuita, wewe shujaa mkubwa. Haleluya! Hata kama Gideon alijiona hastahili, Mungu alikuwa anaona shujaa, hakuwa anaona kakijana ambako hakana nguvu, ni kadhaifu, ndio last born kwao na ukoo wao ndio mdogo zaidi kuliko zingine. What God was seeing, a mighty man of valor. Hallelujah. Mungu alikuwa anaona shujaa. Mimi sijui unapojitazama wewe ambaye umeitwa na Mungu unaona nini? Kama unajiona ukiwa wewe ndiye mdhaifu zaidi, wewe ndiyo mnyonge zaidi, kwa nyumba yenu wewe ndiye ambaye hutambuliki, Hata kanisani pengine wewe hutambuliki, kwa kijiji yenu hakuna mtu ambaye anaweza kukuuliza swali kwa sababu hata hauna jawabu. Vile unakaa, unakaa kutokuwa na jawabu lolote. Praise the Lord. But when God is looking at you, he is looking at a mighty person. Hallelujah. Anatazama mtu ambaye anaweza. Unajua hata wakati wa Ibrahimu alipokuwa anaitwa, si yeye alikuwa peke yake, kulikuwa na wazee wa umri wa Ibrahimu, lakini Mungu akamchagua yeye. Haleluya! Kwa sababu Mungu haoni kile ambacho sisi tunaona. Mungu anaona mwisho akiwa mwanzo. Na ile kusudi ambayo Mungu anakupatia haiangalii hapa mwanzo, anaangalia utimilifu wa kusudi hilo. Haleluya! Praise the Lord. Wakati Mungu alikuwa anaita Musa, Musa alikuwa kigugumizi, hakuwa anaongea vizuri. Angemaliza dakika 20 kabla ya kumaliza sentensi moja. Lakini Mungu kusudi lake lilikuwa kuokoa wana wa Israeli kutoka minyororoni mwa Wamisri. Kwa hivyo Mungu hakuona ugugumizi wa Musa, aliona wana wa Israeli wakiwa katika nchi ya Kanaani. Hallelujah. Praise the Lord. God does not look at the beginning. Yeye anaangalia mwisho wa kusudi lake. Na je, mimi na wewe tuko tayari kutembea na Mungu atimize makusudi yake katika maisha yetu? Kwa sababu hilo ndilo jambo la muhimu. Nataka kuangalia mambo matatu ambayo ni ya muhimu ili makusudi ya Mungu yaweze kutimilika katika maisha yetu. There are key things in fulfilling our purpose or the purpose of God in our lives. Jambo la kwanza ni obedience. Kutii Mungu. Hebu ambia jirani yako kutii. Kutii. Obedience. Na obedience ni ile hali ya kukubali vile Mungu anavyokuambia. Nataka kupeana mfano. Nikiambia Gladys, Gladys simama. Ninaambia Gladys asimame. Ametii? Ametii? Tupigie yeye makofi, ametii. Gladys kaa chini. Sasa nikisema usimame, uendelee kukaa na ujipatie shughuli, eh? Aha. Gladys simama. Amesikia sauti, lakini amefanya nini? Amekaidi hiyo sauti. Kwa hivyo hiyo amri, eh? Kwa hivyo hajafanya nini? Hajatii. Wakati Mungu ametuita katika ufalme wake, kile ambacho anataka, kwa sababu ako na kusudi lako na kusudi langu, ni kutii. Na tunapotembea na Mungu, anaendelea akiongea na akizungumza na sisi kila wakati. Ibrahimu hakuzungumziwa na Mungu mara moja alipoitwa. Ukisoma historia ya Ibrahimu, mara mingi Mungu alimnenea. Hata wakati mmoja akamwambia, Ibrahimu, tumetembea na wewe, kile kitu sasa nataka unitolee mtoto wako wa pekee kama sadaka. Baada ya kutembea na Mungu, na hiyo haikuwa ni ya mwisho.
Mungu aliendelea kunena na yeye. Na hata nasi wakati tumeitwa, kuna sauti ambayo tuliisikia, na hiyo ndio sababu tuko hapa kanisani siku ya leo. Sauti iliyotuita katika ufalme wa Mungu. Pengine wengine wetu tuliitwa kupitia kwa mambo magumu ambayo tulikuwa tunayapitia. We were under pressure. Na hiyo pressure ikatufanya tuingie katika ufalme wa Mungu. Tukasikia sauti ya Bwana. Wengine tulisikia hata wimbo unaimbwa na tukasikia Mungu akituzungumzia kupitia kwa wimbo huo. Na kila mmoja ako na ushuhuda wake vile alivyoingia katika nyumba ya Bwana. Na yule ambaye hajaingia katika nyumba ya Bwana, kuna sauti ambayo inamzungumzia. Na tunapotii sauti hiyo, tunakuwa na uhusiano na Mungu. Na kutoka hapo Bwana anaendelea akituzungumzia. Wapendwa, mimi ninaweza kupeana so many incidences ambazo nimesikia sauti ya Mungu ukiniambia hapa ndipo ninataka uende. Ingine imekuwa kupitia kwa ndoto. Kabla ya kuwa promoted na kuhamishwa PCA, zaidi ya mwaka mmoja, kuna ndoto ambayo nilipata na nikajiona nikiwa nimetoka PCA nimeenda mahali pengine, na ikawa sielewi sana. Mungu anaendelea akituzungumzia kila wakati katika safari hii tunapomtii. Na kumtii Mungu ni jambo la muhimu sana. Wakati Ibrahimu aliitwa atoke kwa watu wao na nyumba ya baba yao, haikuwa ni rahisi. Haikuwa ni rahisi kwa sababu alikuwa anatoka mahali alizoea, watu aliowazoea, watu waliompenda na watu ambao walikuwa karibu na yeye. Lakini Biblia haijatuambia kama Ibrahimu aling'ang'ana na Mungu, lakini kama mwanadamu ninajua kuna maswali ambayo yalikuwa yanapita kwenye mawazo yake. Maana hata Mungu hakumwambia toka hapa uende mahali fulani. Alimwambia toka hapa kwa watu wenu, familia yenu, jamii yenu, nchi yenu, mpaka mahali nitakapo kuonyesha. Kwa hivyo Ibrahimu alikuwa anaenda nowhere. Hakuwa anafahamu ati ninaenda hapa, but God told him to go. And the Bible says that Abraham obeyed God. Hallelujah. Na hiyo ndio ilikuwa ni mwanzo wa safari mpya kabisa pamoja na Mungu, na encounter zake zote, ahadi za Mungu zote ziliweza kutimizwa kupitia hiyo hatua Ibrahimu aliifanya. Na vile alivyokuwa anatembea na Mungu akimtii, Mungu aliendelea kujidhihirisha kwa maisha yake mpaka ahadi ya mwisho ambayo Mungu alimuahidia, kwa sababu haikutimika wakati wake, ilichukua zaidi ya miaka 2000 Mungu kutimiza ahadi hiyo, kwa sababu kupitia kwa Ibrahimu, Biblia inasema Yesu Kristo alizaliwa kutokana na uzao wa Ibrahimu. Haleluya! Mungu akamwambia Ibrahimu, kupitia kwako nitabariki watu wa mataifa yote. Na hii ilitimika wakati Yesu alipokuja na akatuletea wokovu ambao ni wa kila mtu duniani yote. Haleluya! Sio tu biological seed ya Ibrahimu ilipokea baraka hii, hata sisi tunaitwa wana wa Ibrahimu kupitia kwa imani, kwa sababu tulipatikana wakati Yesu Kristo.
Alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Haleluya! Situpigie ndugu wetu Ibrahimu makofi, hata kama hayupo, kwa sababu kupitia kwa kutii kwake tumepatikana katika ufalme wa Mungu. Na ninataka kukuuliza, hebu jiangalie na uangalie maisha yako tangu ulipoingia katika ufalme wa Bwana. Kuna mabadiliko ambayo umeipata, kuna zile baraka ambazo umepokea kwa sababu ya kuwa mtoto wa Mungu. Na je, kama Ibrahimu hangetii hatungepatikana? Na kwa hivyo wengine wetu tungekuwa tumekufa, wengine wetu tungekuwa bure, wengine wetu hatungekuwa maridadi, lakini kupitia kwa utiifu wa Ibrahimu tumepatikana siku ya leo. Praise the Lord. Actually ukisoma Mathayo 1 pale kwa 2 kutoka mpaka 16 utaona ile kitu tunaita the lineage of Abraham or the lineage of Jesus Christ, na hapo utaona Ibrahimu ndio wa kwanza. Praise the Lord. Na wacha niseme hivi, kusudi la Mungu halikosi kutekelezwa kwa sababu wewe na mimi tumekataa kutii. Haleluya. Ambia jirani yako, kusudi la Mungu halitakosa kutimia kwa sababu wewe umekosa kutii. Haleluya. Hebu mrudie hivyo na uache ingie ndani ya roho yake. Kusudi la Mungu halikosi kutimia kwa sababu umekosa kutii. Let me say this categorically, ya kwamba wakati Mungu anataka kutimiza jambo na tukose kutii, jambo hilo ni lazima litatimia. Kama Ibrahimu alikosa kutii Mungu, Mungu bado angeleta suluhisho. Mungu bado angeleta alternative, kwa sababu yeye makusudi yake kabla ayafikirie huwa ameyapanga. Kile ambacho anatafuta ni partner wa kutimiza kusudi hilo. Haleluya! Si ushukuru Mungu ya kwamba umepatikana kama partner. Haleluya, wa kutimiza kusudi la Mungu. Ninaangalia, nilikuwa nikiandaa ujumbe huu nikakumbuka mfalme Sauli. Wakati wana wa Israeli walitaka mfalme, wakamwambia Samueli, tunataka mfalme ambaye tutakuwa tukiona, ambaye atatuongoza kwa vita, ambaye atatuelekeza, ambaye tutalika na yeye kama mataifa yale mengine. Mungu alikuwa ameandaa mpango ule utimilike na akamchagua Sauli. Biblia inasema Sauli alikuwa kijana mrembo, kijana mrefu ambaye alipendeka, na Mungu akamchagua awe mfalme wa kwanza wa Israeli. Na Mungu akaanza safari na Sauli, wakapelekana. Ako na kahadithi kama vile na wewe na mimi tuko na kahadithi tangu tulipoitwa na Mungu. Na Sauli akawa mfalme, akapendeka na wana wa Israeli. Na walipoanza safari na Mungu, kila wakati Mungu alikuwa anampatia assignment ya kufanya ili atimize makusudi ya Mungu katika wana wa Israeli. Na Biblia inatuambia ya kwamba katika Samueli wa kwanza 13 pale mstari wa 8, Mungu alikuwa anataka kupigania wana wa Israeli kutoka kwa Wafilisti. Na kwa hivyo Sauli akiwa mfalme, ilikuwa ni mpango wa Mungu awe mfalme, na wameanza safari na Mungu, na imefika mahali maadui wamewainukia na wako katika kila upande, na ilikuwa ni tabia, there is Iliwabidi waweze kutoa dhabihu kwa Mungu, na dhabihu ile ilikuwa itolewe na kuhani. Na Samueli ndiye alikuwa kuhani wakati ule. Kwa hivyo wakati Sauli na majeshi yake waliona wanajeshi wa Filisti wanawazunguka na wanataka kuwapiga, na Samueli alikuwa amekawia, alikuwa akuje baada ya siku 7. Tunaona Sauli akifanya jambo la kiupuzi na kutoa dhabihu ambalo halikuwa linakubalika na Mungu, ambayo hakuwa anatakiwa kuifanya. Praise the Lord. He took over a role that he was not supposed to take. Na hiyo ikawa ni disobedience. Na Biblia inasema mara tu alipomaliza kutoa dhabihu, Samueli akawasili. Haleluya. Kwa sababu Samueli hakuwa amekawia, alikuwa anafika muda wa Mungu. Asubuhi tulifundishwa ya kwamba wakati wa Mungu ndio bora zaidi. Haleluya. Na kwa hivyo Samueli alifika muda uliohitajika na akaja. Sauli akapeana sababu ya kwamba tuliona maadui wametusonga, majeshi yakaogopa, na kwa hivyo nilisawishika nitoe dhabihu. May the Lord help us. How many times tumesawishika kufanya jambo ambalo halistahili mbele za Bwana kwa sababu maadui wametuzunguka. Haleluya! Kwa sababu Wafilisti wanapiga sauti ya kuogofya, kwa sababu maadui wanatoa sauti ya kuogofya, na kwa hivyo tunakosa kumtii Mungu. Huo ulikuwa ni mwanzo wa Sauli kuanguka. Tena Mungu hakumtoa, aliendelea pamoja na yeye, akampatia maagizo mengine na akamwambia, nataka kulipiza kizazi kwa Waamaleki, kwa sababu wana wa Israeli walipokuwa wanatoka Misri, Waamaleki badala ya kuwapatia njia waliwangojea wakajificha. Wale watu wadhaifu waliokuwa safarini waliwatesa na wakawaua. Na jambo hilo liko katika moyo wangu, ninatazamia wakati nitamaliza Waamaleki. Sauli akapewa assignment, akaambiwa enda na jeshi ukamalize Waamaleki, usibakishe hata kitu kimoja, kwa sababu kupitia kumaliza Waamaleki ilikuwa ni dhabihu inatolewa kwa Mungu, kwa sababu Mungu alitaka wamalizwe. Na Saul alipoenda kule akabakisha mfalme, akaangalia kondoo wanono, akaangalia ng'ombe wanono, akawabakisha na akawaficha. Walipokutana na Samueli akamwambia, may the Lord bless you, man of God. Hallelujah. I have done everything the Lord commanded me. Na Samueli akamuuliza, na sauti hiyo ya kondoo ninayosikia inatoka wapi? Hallelujah. Praise the Lord. Sauti hiyo ya mbuzi, sauti hiyo ninayoisikia inatoka wapi? Na Samueli akamwambia Sauli, oh, how foolish you are. Kwa sababu kama ungetii Mungu angeweza kuestablish ufalme wako na nyumba yako. Lakini kupitia kwa kutotii Mungu, Biblia inasema nyumba ya Sauli iliendelea kufifia kufifia, baadaye Mungu akaimaliza. Oh, hata yule kijana mzuri rafiki ya Daudi anaitwa Jonathan Ambaye alipenda Daudi sana, akamtolea siri za baba yake kwa sababu hakuwa anataka auliwe. Oh, wangu, hata yeye akafa kwenye vita kwa sababu ya kutotii kwa baba yake. May the Lord help us, brethren. Je, kunaweza kuwa kuna sauti ya kondoo? Kunaweza kuwa na sauti ya mbuzi ambayo Mungu akiisikiza anaisikia, kwa sababu ametuambia hili ndilo jukumu ambalo ninataka ulifanye. Na saa ingine kuna kasauti ambako kanakuja kanatuambia hapana, this one, mambo haya mengine yote nitafanya. Biblia inasema Saul alimaliza kila kitu kilichokuwa kidhaifu, kila kitu kilicho kidhaifu, lakini akabakisha mfalme Agagi, kitu kizuri. Mungu atusaidie wapendwa, kwa sababu kama kuna kitu Mungu anapenda ni kutii sauti yake. Praise the Lord. Na Mungu saa ingine hakujali kwa njia ambazo sisi tunafikiria. Hatutasikia sauti kule kwa mabati nikisema mimi ndiyo Mungu wako, ninasema hivi. Haleluya. Wakati mwingine Mungu anaongea na mawazo yetu. Haleluya. Wakati mwingine Mungu anaongea kupitia kwa ndugu na dada. Wakati mwingine Mungu anaongea kupitia kwa hali ambazo tunazipitia. Wakati mwingine Mungu ananena kwa neno hili, na ndio nilisema siku ya Sunday, tusiwahi kinai neno la Mungu, kwa sababu hii ndiyo sauti ya Mungu. Praise the Lord. Hallelujah. Nyumba ya Sauli iliisha hivyo kwa sababu ya kutotii. Na Samueli akamwambia, kwa sababu ya kutotii kwako, Mungu ameinua mtu mwingine ambaye ni wa roho yake. Hapo ndipo Daudi alipatikana. Praise the Lord. Because God will always have an alternative, my brother and my sister. And it is very good to be very careful in the service of God. God will always have an alternative. Kwa sababu makusudi ya Mungu hakuna mtu ataizuilia. Number two, we must be willing to partner with God. Ni lazima tuwe tayari kuwa partners na Mungu. In every partnership, katika ujori wowote, kuna sehemu ya kila mtu. Kwa mfano, tukiwa na partnership na Mama Moraa kwa biashara, kuna sehemu yake na sehemu yangu, na sisi wote ni wa maana kwa sababu hiyo biashara ni yetu sisi wawili. God has called us to be in partnership with Him to build His kingdom, and we must be willing to partner with Him. Yohana, Injili ya Yohana 15:16. John chapter 15 and verse 16. The Bible says, Biblia inasema hivi, you did not choose me. You did not choose me. But I chose you and appointed you to go and bear fruits. Hamukunichagua, lakini mimi niliwachagua na nikawatuma mkazae matunda. Haleluya. Hebu angalia jirani yako kama tuko pamoja. Haleluya. Jirani, muulize neighbor, are we together? Praise the Lord. Are we together? Amekwambiaje? Tuko ngangari. John chapter 15 and verse 16. You did not choose me, but I chose you and appointed you to go and bear fruits. Yesu anazungumzia wanafunzi wake maneno haya. Na hii inaonyesha kitu tunaita partnership, ujori kwa Kiswahili. Na ilianza kwa Yesu kuwachagua. Tunakumbuka vile walichaguliwa. Akina Petro walikuwa wanataga samaki, akawachagua. Mimi nimeona film ya vile Yesu alichagua wanafunzi wake hata 12. Walikuwa umati mkubwa, lakini kuna wale Yesu alikuwa anakumbatia na anawaita kando, anawakumbatia. Wengine hakuwakumbatia. And that is what Jesus did to us. Alikuchagua kati ya wengi. Ni wamama wangapi ambao walikuwa waua? Ni wamama wangapi? Ni wazee wangapi? Ni vijana wangapi walikuwemo? Lakini wewe ukachaguliwa na mimi nikachaguliwa. Na kusudi la Mungu ni mimi ambaye nimechaguliwa na wewe ambaye umechaguliwa, tuzae matunda. Haleluya, ambayo yatadumu milele. Hivyo ndivyo Yesu anavyosema. Na kila wakati Mungu anatarajia ya kwamba tutazaa matunda ambayo yanaleta utukufu kwa jina lake. Na nimesema ya kwamba we must be willing to partner with God, kwa sababu tusipofanya hivyo, God has an alternative. Na nilikuwa nikifurahi nikiangalia neno katika Luka 19 na mstari wa 40. Hapa ni wakati Yesu alikuwa anaingia Yerusalemu, amebebwa na punda. Luke 19 verse 40. Amebebwa na punda, na watu wakamtandikia nguo na matawi, na wakaanza kuimba Hosana, Hosana, kubarikiwa ni yule anayekuja kwa jina la Bwana. Mafarisayo wakawaambia, wakaenda kwa Yesu wakamwambia, ambia hawa waache kuimba vile wanavyoimba. Yesu aliwaambia nini? Hawa hata wasipoimba, haleluya, mawe yatamtukuza Mungu. Praise the Lord. That is God's alternative. Hata wanadamu tusipomtumikia, kusudi la Mungu litatimika. Mungu hata anaweza tumia mawe, anaweza tumia miti, anaweza tumia milima, kwa sababu hiyo yote ni kazi ya mikono yake. Haleluya. Yes, hata ndege wa angani asubuhi hakuna mtu anawaambia wapige hizo sauti. Na je, unaweza interpret vile hizo sauti zinasema? Hakuna yeyote ajuae, but they are praising the Creator. Hosana, Hosana. Ukisoma kitabu cha Zaburi utasikia hata mahali mwandishi wa Zaburi anasema mierezi ya Babiloni inasikia sauti ya Mungu na inavunja vunjwa na sauti ya Mungu. Haleluya. Kwingine inasema miti inapiga mikono kwa Bwana, kwa sababu God is the creator of heaven and earth and everything thereof. What God wants from us is our partnership with Him. Praise the Lord. Unajua mimi saa ingine nashangazwa na matendo ya Mungu. Wakati wana wa Israeli walitekwa nyara na wakapelekwa Babylon, wakakaa miaka 70 kule. Yule ambaye Mungu alikuwa ameandaa, baada ya miaka 70 ghadhabu ya Mungu na judgment yake itakapomalizika, atarudisha wana wa Israeli kutoka kwa katika nchi yao. Yule aliyetumika ni mfalme ambaye hakuwa anajua Mungu, anaitwa Cyrus. Praise the Lord. Na Cyrus hakuitwa siku hiyo. Ukisoma katika Isaya akitabiri mambo ya Cyrus miaka 150 kabla ya Cyrus kuzaliwa na kabla ya wana wa Israeli kwenda Babylon. Na Mungu kupitia kwa Isaya anasema, wewe Cyrus ni chombo changu, na Cyrus hajazaliwa. Praise the Lord. Mungu already alikuwa na idea wana wa Israeli wataenda Babylon, na yule atakayewaokoa ni yeye ni mfalme ambaye hajuani na mimi. Na wakati miaka 70 ilipoisha pap, Mungu akamuinua Cyrus, na Cyrus akaandika maandiko akitangaza wana wa Israeli wote wameruhusiwa kurudi katika nchi yao, na akawatwalia kile ambacho walihitaji, because God's purposes must be accomplished. Hallelujah. What is important with us is to partner with God. Wakati Mungu alitaka Kristo azaliwe, kuna wadada wengi walikuwa siku zile. Kuna wasichana wengi maridadi na warembo walikuwa siku zile, lakini Mungu alimchagua Mariamu. Na Biblia inatuambia katika Luka 1:28, the angel went to her and said, "Greetings, you who are highly favored. Praise the Lord. The Lord is with you." Salamu wewe ambaye umekubalika na Bwana ako na wewe. Praise the Lord. Huyo ni Mariamu akiwa msichana kama msichana mwingine yeyote, alielelewa katika utamaduni wa Kiyahudi na Mungu akamchagua. Mariamu aliuliza tu maswali, akauliza tu maswali hapo ukisoma, lakini baadaye ukisoma mstari wa 38 anasema, I'm the Lord's servant. Hallelujah. Praise the Lord. Mary answered, may it be to me as you have said. Mary was ready to partner with God. Alikuwa tayari kushirikiana na Mungu ili Mungu atimize makusudi yake. Na wakati makusudi ya Mungu yalitendeka, Yesu akazaliwa, Mary alirudi kando. Watu wakaanza kumwona kama ni mtu wa maana sana, lakini Mary was just a vessel. Praise the Lord, ya kutimiza kusudi la Mungu la Mesia kuzaliwa. Lakini alikuwa tayari kupartner with God. Yale maneno ambayo Mungu alizungumzia Mary ya kwamba Bwana ako nayo wakati Kristo alikuwa anapaa juu mbinguni, aliyanena maneno haya, I am together with you to the end of the age. Hallelujah. Na wewe Bwana ako nawe, Mungu ako na mimi, Kristo ako nasi pamoja mpaka mwisho wa dahari, wakati makusudi yake yatakuwa yametimika. Praise the Lord. Uliza jirani yako, are you doing the purpose of God? Unafanya kusudi la Mungu? Hebu tushie kidogo na muulize, kusudi la Mungu ni nini katika maisha yako? Ni gani? Hakuna kitu hatari kama kuishi a purposeless life. Ati hujui kusudi lako kanisani. You don't know why you are in the church. You don't know why you are in the kingdom of God. That is a very dangerous, dangerous situation. We must be busy doing something. Na ni vizuri hata kuuliza Mungu wakati mwingine, unataka nifanye nini? There is one thing that I have learned over time. Wakati Mungu amenizungumzia jambo, mimi sitaki kusema ya kwamba mimi ni mzuri, no, but my walk with God has taught me so many things. Na hiyo inatupeleka Jambo la tatu ili nimalize. Carrying out our God's purpose is a journey of sacrifice. Kutembea katika safari ili tutimize kusudi la Mungu ni jambo la kujitolea. It is a journey of sacrifice. Carrying out God's purpose in our lives is a journey of sacrifice. Kubeba msalaba. Na wacha niwaambie watu wa Mungu, kutimiza kusudi la Mungu sio kazi rahisi. Kutembea katika wokovu na kutembea na Mungu sio jambo rahisi. Inahitaji tubebe msalaba na tutoe mambo mengine na tuvae mambo mengine, kama vile ndugu Adero amekuwa akitufundisha. Kuna yale ya kutoa na kuna yale ya kuvika. Praise the Lord. Let me tell you, walking with God is not a walk in the park, as they say. Sio raha, mustarehe, sio jambo rahisi. Kutoka wakati nilipookoka, I have over 30 years, kwa sababu niliokoka nikiwa msichana wa shule. And it has not been easy. Kuna mambo mengine ambayo hata kama ni mazuri utasema la. Kuna mambo mengine ambayo ni mabaya yakionekana, na hiyo ndio Mungu anataka, na unasema ndio. When I went to Naivasha, unajua mlikuwa mnaniona tu, wengi hatukujua what I was going through. It was not easy. Nilikuwa ninachekeshaga Kristo, imagine mtu anaacha kitanda chake nyumbani, anakuja kwa karumu kama hii, analala peke yake. Jioni inafika. Juzi nafikiria tulikuwa tunaongea na mama Kimani akinipigia simu. Hey, na mimi nimepoa tu. Unajua huo sitaki kudanganya. Sina hata TV huko. Sina TV. Nilienda nikanunua tu kameko, nikaweka hapo na sufuria na kingine nilitolewa kule home, nikaletewa. Sasa ninakaa hivi. Praise the Lord. It is not an easy life. Let me tell you. It is not easy. Eh? Ati sasa jioni niko pale ninakaa hivi, nasoma Bible nachoka. Hata sasa nimezoea kulala mapema. Lakini one funny thing huwa ninaambia Rachel, imagine naweza kosa usingizi hapa Ngong, lakini Naivasha nikilala ninaamkaga ile masaa tumeambiana na Mungu ni ya kuamka, hata sijisikiagi kitu. Why? Because I know I am there for a purpose. Na Mungu ameendelea kunifunulia kwa nini niko pale. Hallelujah. Yes, with the time Mungu anaendelea akinifunulia safari hii ambayo tunatembea ili tutimize makusudi ya Mungu, lazima tubebe msalaba. Hallelujah. Kuna wimbo tunaimba, Yesu alibeba msalaba mara akianguka, si ndio? Aliubeba msalaba kuelekea Golgotha. Alianguka mara tatu akiubeba msalaba. Aliubeba msalaba kuelekea Golgotha.
Alianguka. Sijui kama hiyo mara tatu iko kwa Biblia, lakini hata ilifika mahali akasaidiwa msalaba na Yusufu. Na Yusufu si ati alitaka kumsaidia, ni vile Yesu alikuwa mdhaifu, akalazimishwa na askari amsaidie mpaka afike Golgotha. And it was not easy. Brethren, hebu geukia jirani yako umwambie si rahisi. Si rahisi. Kutimiza makusudi ya Mungu si rahisi. Na kusikia sauti ya Mungu na kuifuata sio rahisi. Ina require umwambie Mungu, whatever comes on my way, I will do your will. I will do your will. Wapendwa, huduma si rahisi vile tunafikiria. Kama tunataka kufika mahali ambako Mungu anataka tufike, ni lazima tubebe msalaba. Tunaishi nyakati ambazo Wakristo, and allow me to say this, brethren, ya kwamba tumefika mahali ambako Wakristo ni tubaba na tumamu twa kukaa tukipigapigwa. Baba, baba, twende kanisa. Baba, mamu. Praise the Lord. That is where we are. Oi, kwa nini hukukuja church? Oi, kwa nini hukuji fellowship? Oh. And kiongozi wa ushirika anasihi watu. Oh, wacha tuende tu safari, wacha tusome. Sasa saa ingine ninaulizana, na wakati persecution itakapotokea, kama vile wanafunzi wa Yesu walikuwa wanakatwa shingo. Haleluya! Petro anaambiwa, wewe dawa yako ni kusulubiwa. Anawaambia hata msinisulubishe kama Yesu, mnisulubishe miguu juu na mikono chini, kichwa chini. Hataki kufanana na Kristo. Christians have become Cerelac Christians. Ati woi tutungatire Mwathani, woi nĩ ũramenya kwĩna mũcara, woi woi, twende hii safari. Hii, si ukuje kwa practice praise and worship, eh? Si ukuje tu, si ukuje. Eh? Ati kahuduma kidogo. Ni lazima usukumiwe na tusihiwe. Just do it. Let me tell you, brethren, this service is not easy. Hii huduma sio rahisi. Inahitaji kujitolea, vile tunasemaga kujitolea muhanga. Tukijua jambo moja, aliyetuita ni mwaminifu. Haleluya! Aliyetuita ni mwaminifu. Let me ask you today, na mnijiulize swali siku ya leo, nikiwa mchungaji na nyinyi nyote mkose kuwa kanisani, je, naweza kuwa kanisani? Siku hiyo mgome, namsema hiyo hatutaenda, atatujua. Atatujua leo. Praise the Lord. Can I come to church? That is my question.
Ukiwa kiongozi wa ushirika Mama Mora, na waseme leo hiyo ushirika ya Jerusalem, kwanza si imetangazwa church, atajisort. Can you come to the fellowship? And I want to say this as I finish. We do not do God any favor to serve him. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Let me preach the hard gospel that nobody wants to hear these days, because we want to hear tomorrow. Utaenda na Mercedes. Na leo tumeambiwa hallelujah. Baraka zingine zinangojea kwa sababu you cannot handle them when you are given at that time. Hawezi. Praise the Lord. Yes. We do not do God any favor to serve him. No. In fact, it is for our good. Sisi ndio inatufanya nini? Let me tell you, nikilala nyumbani na niseme hii huduma imenichokesha, the church will move on. Because the church is not built on Mary Wahu Njoroge. The church is built on the rock that is Jesus Christ, the Son of God. Is your faith founded on that rock? Kwa sababu kama imani yako imejengwa kwenye mwamba, nothing will stop you from serving the Lord. Hallelujah. Yes. And that is the gospel of truth. Praise the Lord. Gladys, leo nikikuweka kidole kwa macho, will you come and serve the Lord? Bwana asifiwe. Will we serve the Lord? Joshua anasema, mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. And it is always good to know that we are partnering with God. Sisi tuna partner na Mungu kutimiza makusudi yake. Am I a faithful partner? Shall we stand up? And as we finish, tunapomaliza.